Ile ile. Baada ya kuwa nimepanda sana kuwaza huyu, napanda jina la Charity, mama yake akabeba. Alivyobeba nikasema, Mungu, mimi ninampenda Charity huyu, katika mimba hii huyu ataharibika.
Yes.
Nikawaza kuitoa mimba kwa sababu ninaona kama vile nilichokilenga hakitofika wala kusudi la Mungu halitafika. Lakini nikawapigia wazazi wangu, wakaniambia usisubutu na usijaribu.
Kwa hiyo ulikuwa unaogopa maisha, unaogopa nini?
Sikuwa naogopa maisha baba, ila wakati huo kumuita jina mtoto naamini kupokea sana kwa nguvu ya jina. Kwa hiyo nikahisi kwa nguvu ile ya jina mtoto wake haribika, maana yake nitakuwa nimepoteza ile nguvu kwenye malango yangu. Ndio maana nikawa nawaza hivyo.
Yes.
Nikasema Mungu, nikawa nataka nibaki na huo kama Mungu aishivyo.
Kwa hiyo ukawa unataka ubaki na huyu tu.
Huo ndio ukweli wa moyo wangu. Kazi
Anataka baki na Charity isibadilike kwenye maisha yake. Akujua kila mtoto ana neema yake.
Amen.
Kila kinachokuja kwenye malango yako kina neema yake.
Yes.
Na wale wanaoweka mpaka wa kuzaa, poleni sana.
Ndio.
Wale wanaoweka nini? Tanzi itakukaba. Haujui Mungu atatumia nani, haujui nani atakuwa na neema zaidi. Ni kweli alitamani Charity, lakini anayekuja na nguvu ipi?
Amen. Amen.
Charity alikuja na nguvu ya viwanja, Dankton amekuja na nguvu ya vyombo vya moto.
Amen. Amen. Amen.
Natembea nao wote.
Amen. Asante Yesu.
Na huu ni mwanzo tu. Nipe miaka 2.